Okay, bwana, karibu tena katika ulimwengu wa habari za michezo na burudani, na hii ni Soka Piano. Jukumu letu sisi ni kukusogezea update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. E bwana, hivi karibuni tuliweza kushuhudia agent ama msimamizi wa mchezaji Kibu Denis Prosper ambaye vivyo hivyo ni msimamizi ama agent wa mchezaji kama Mzamiru Yasin, lakini pia Kibabage, pasina kumsahau mchezaji Abubakar Sure Boy. E bwana, tumeshuhudia hivi karibuni aliweza kuzungumza kuhusiana na mkataba wa Kibu Denis ambavyo walikuwa wakiushughulikia ama kutaka kurenew katika klabu ya Simba Sports Club, lakini Simba Sports Club wakawa ama uongozi wa Simba Sports Club wakawa kama wanazungusha zungusha hivi mambo na kufanya mambo yawe makubwa. Sasa kumekuwa na tetesi mbalimbali ama vurumai kuhusiana na kuondoka kwa mchezaji Kibu Denis Prosper katika klabu ya Simba Sports Club, huku uvumi mwingi ukiwa umevuma kwamba yuko nje ya nchi na nchi ambayo ameweza kuelekea ni nchini Norway. Kumekuwa na taarifa nyingi kuhusishwa na klabu ambayo imeweza kupanda daraja katika ligi kuu ya huko nchini Norway, na Kibu Denis yupo kule kwa majaribio ya mwezi mmoja, lakini inasemekana kwamba hayupo kimajaribio kwa mujibu wa agent wake ambaye ni msimamizi wa mchezaji Kibu Denis Prosper, na ameweza kudhihirisha na kusema kwamba hayupo kimajaribio, bali mchezaji Kibu Denis ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 katika klabu hiyo ya Kristiansand ambayo imeweza kupanda katika daraja la kwanza ama kutoka kupanda katika ligi kuu ya Norway. Na Kibu Denis ameweza kusema kwamba atatumikia mkataba huo wa miaka 2 katika klabu hiyo ya Norway, na mkataba huo ukiambatana na mshahara mrefu ukilinganisha na mshahara ambao alikuwa akiupata katika klabu ya Simba Sports Club. Sasa ishu hiyo tukiendelea kusubiria Simba Sports Club waweze kuja na mrejesho kamili, lakini yanatajwa kuwa ni mara mbili ya mshahara ambao alikuwa akiupokea katika klabu ya Simba Sports Club. Ni yapi maoni yako Luka, katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako, lakini pia nipende kukushukuru ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa subscribe, ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kuambia asante sana. I'm out. Ciao.